Majarida ya kimataifa yananukuu vyombo vya habari kutoka Burundi vikiripoti makabiliano makali yaliyochochewa na kundi la watu waliokuwa na silaha za kila aina mwendo wa saa 10 alfajiri ya Ijumaa hii nje ya kambi ya kijeshi eneo la Ngagara lililoko kaskazini mwa mji mkuu Bujumbura. Walioshuhudia pia wametaja kuwa shambulizi sambamba lilikuwa linatekelezwa mjini Musaga uliopo kusini kwenye dira ya taifa hilo. Hali hii imewatia hofu wakazi ambao wamejifungia majumbani mwao, huku shughuli muhimu kama masomo, biashara na mengine mengi yakikwama kutokana na hofu ya machafuko kuzusha vita upya. Hali hii imechangiwa pakubwa na hatua ya jeshi la nchi hiyo kufunga madaraja yote makuu na kuwaweka wanajeshi mjini kushika doria. Mabalozi ya kimataifa na Umoja wa Mataifa pia yalitahadharisha wafanyikazi wake kutotoka nje hadi hali ya amani itakapotangazwa. Burundi imezongwa na ghasia tangu mwanzoni mwa mwaka huu wakati upinzani ulipopinga kupewa idhini kwa Rais Pierre Nkurunziza kuwania urais upya, japo wengi walihisi ilikuwa kinyume na katiba. Maandamano yalichacha mwezi Aprili baada ya Nkurunziza kutangaza ari yake ya kusimama kwa kipindi cha tatu. Mahakama ya Katiba ikatoa uamuzi uliompa rais huyo kibali cha kuendelea na kampeni zake mnamo Mei mwaka huu, hali ambayo ilizaa jaribio la kupindua serikali baadaye mwezi huo. Kinyume na ombi la Umoja wa Afrika kuahirisha uchaguzi mkuu wa urais, Burundi iliandaa uchaguzi mnamo Julai mwaka huu, Nkurunziza akiibuka mshindi, hatua iliyochangiwa na yeye kukosa mpinzani, kwani waliotarajiwa kumpinga waliamua kugoma kutokana na hali ilivyokuwa. Mapema mwezi jana, Umoja wa Mataifa ulionya kuwa hauna uwezo wa kukabiliana na janga ikiwa taifa la Burundi litajipata katika hali ya vita, huku ikisema kwamba inahofia mauaji ya halaiki mabaya kuliko yale ya Rwanda mnamo mwaka 1994.
Our goal is not to have to get to that point, but our primary objective, of course, is to ensure that Burundi does not descend into mass violence.
Mauaji ya kulipizana kisasi yanatishia kuivuruga amani ya Burundi. Leila Mohamed, QTV.